Kipindi cha Gidi na Ghost asubuhi, Radio Jambo. Niko naye kama vile nilikuwa nimekuahidi Mheshimiwa Joe Mutambu ambaye ni mbunge wa Mwingi Central. Karibu sana Bwana Joe.
Asante sana bwana Mole.
Habari ya masiku.
Asante sana Ghost.
Sasa tunaanzia wapi? Tuanze tu na hili swala, wenzako wako korokoroni kwa sasa. Sijui wazo lako ni lipi?
La hasha, mimi nitaanza na kuwatakia Waislamu wote mahali walipo Kenya yetu na dunia mzima Ramadhani
Karim. Okay.
yes. Na niwasalimie Wakenya wote, manake ni kitambo kidogo sija kuja hapa kwa hii redio yako.
Kweli?
Alafu sasa tuendelee na mambo hayo ingine ya kawaida.
Yes.
Na ita ya kawaida manake sasa imekuwa ni kama ya kawaida. Wakenya kuropoka ropoka, Wakenya kutotakia nchi yetu mema, na ni kitu ambayo inanishangaza sana Ghost. Mimi naona ajabu sana mbunge, mtu ambaye amechaguliwa na watu, kiongozi, ukisimama mbele ya watu na wanaongea matamshi ambayo inaweza leta fujo, ambayo inaweza leta umwagikaji wa damu. Ile kitu inanifanya leo sijalala Ghost. Sijalala si kwa sababu ya wale wambunge wenzangu ambao wameenda jela. Ni kwa sababu wale watu ambao wanaweza kuwa juzi tuliona watu wakikufa kwa sababu ya maandamano. Najiuliza hizo familia zilibaki vipi? Na najiuliza wakati sasa watu kama hawa wakisema watafanya vitendo zile ambao wanasema, familia za hawa watu watafikiria ama watajihisi aje? Mimi nikifika nyumbani naona watoto wangu unikimbilia, wananiita dadi dadi dadi. Mimi nafikiria yule mtu ambaye amekufa ameacha watoto kama hao, na najiuliza sababu ni nini?
Haya matamshi ambayo tumeshuhudia ambao wanajiita waheshimiwa wakiyazungumza imekuwa ni muda mrefu, na kuna kitengo cha NCIC ambapo kinaongozwa na Francis Ole Kaparo na kunazo koti. Ni nani amefeli nchi kati ya hawa wawili?
Hakuna mtu ambaye amefeli nchi, naweza kusema ni wale ambao wanatamka. Manake kila mtu anajua kuna jukumu. Mimi kama mbunge najua nina jukumu zangu, na mimi kama Mkenya pia najua nina jukumu, na nikiongea kitu ambao haifai katika hii nchi, ambayo ile kitu ambayo najua nikizungumza italeta maafa ama maathara ama italeta mzozo katika hii nchi, basi mimi ndio nimeanguka. Ile kitengo ambayo ni ya Kaparo, nilisikia juzi watu wakisema ati haina uwezo. Mimi nataka kuhakikishia iko na uwezo, kwa sababu ile kitu Kaparo anahitaji kufanya ni kwenda kuambia director wa CID ama polisi ama IG kwamba ni mimi naona Mutambu anaongea vibaya na ushahidi ndio huu, na tuko na koti. Hakuna kitu kingine tunahitaji katika hii nchi. Tuko na polisi, tuko na CID, tuko na koti. Sasa ni nini kingine tunahitaji? Ni nini kingine tunahitaji kumpatia? Na ako na mdomo, yeye amepewa mdomo na Mungu. Ako na mshahara amelipwa na serikali. Ni nini ambayo amekosa? Hakuna kitu ambayo amekosa. Kwa hivyo asitake. Nilisikia watu wakisema ati hana sheria za kushika. Sheria za nini za kushika askari hawa wamejaa hapa barabarani? Unataka wengine wa kufanya kazi gani?
Lakini hata nikimnukuu mkuu wa idara ya CID Bwana Muhoro amezungumza leo akasema ndio wako na kanda ambazo zimerekodiwa na wanahabari, lakini ushahidi, wale wanahabari ambao wanachukua hizi kanda ama video hawaji mahakamani kutoa ushahidi. Kwa hivyo, na unajua sheria kikawaida, sheria kama una ushahidi basi utamfungaje mtu?
Hiyo ni kitu moja ambao ni changamoto kwa upande wa sheria. Manake lazima pia ukuwe na ushahidi wa kutosha ndio uweze kufunga mtu. Na ukweli ni kwamba pia mimi ningehimiza wanahabari, ikiwa wewe hautatoa habari kwa polisi, na ukiwa ukionyesha hiyo ukanda wa video unaonyesha kwa TV zako ama unacheza huo hiyo ile matamshi ya yule mtu, na wewe ndio ulikuwa umekaa hapa na uingize, na kuna yule director wako wa hii Radio Jambo aseme chesa hiyo, Mutambu amesema hivi na hivi, chesa hiyo weka hewani, na huyo akatae kwenda kotini, basi yule mtu ambaye amekosea ni wewe.
Ile audio.
Manake wewe sasa si uko nayo, wewe umeiweka ndio ufanye biashara yako, ndio redio yako iendelee, lakini haujui ni kiwango gani itafikia. Kwa hivyo mimi natoa mwito kwa players wote, iwe wewe ni media, manake nchi ni yako, Hii nchi ikisoroteka na hiyo hakuna nchi, hauna mahali ya kufanyia hii redio yako. Wewe polisi ambao umekaa pale, hii nchi ikisoroteka hauna mtu ambao ni wa kulinda na hakuna mahali utakuwa polisi. Wewe ni mbunge, hii nchi ikisoroteka hakuna mbunge ambao utaenda kuwakilisha nani. Wewe ni rais ama wewe unataka kiti cha urais, utaenda kusimamia nani na nchi imesoroteka? Hakuna mtu ambaye angetaka kitu kama hiyo. Kwa hivyo hii ni jukumu letu sisi wote, na tukichukua kama jukumu sisi wote, mimi nakwambia hii nchi itaenda vizuri. Na mimi nawaambia wanahabari, ikiwa utaonyesha Mutambu amesema nini, kuwa tayari hata kutoa ushahidi kotini kwamba mimi hii video nilikuwa pale, niliichukua na nilitumia kamera hii.
Kutoa ushahidi kotini.
Alafu kitu kingine pia, kuna ile tunaitanga admissible evidence in court, kama ile ushahidi ambao unaruhusiwa katika court. Tungependa pia tusaidie wajaji, hata kama sisi wabunge tuende pale tutengeze sheria. Ikiwa mtu ameonekana wasi kwa TV, ndio huyu na amefanya hivi na amesema hivi akiongea, basi ushahidi mwingine gani unahitaji?
Manake nilikuwa nafikia ile swala ule jamaa wa helikopta mpaka saizi ilikuwa lazima kukuwe na ushahidi, na TV zilionyesha akihang kwa helikopta, lakini kisheria huwezi akafungwa kwa sababu hiyo kanda
Na zilionyesha ndio mimi nasema sasa, hata kama sisi wabunge ni lazima pia kila mtu aajibike mahali popote alipo. Sheria zingine zikionekana kama hizo, unajua sasa kwetu tu, amini hapa nchini kwetu ushahidi wa video imekuwa kidogo changamoto kwa makoti zetu. Koti na haina hizo nguvu za kutumia hizo huyo ushahidi, na yakitumika lazima yule mtu ambaye alichukua hiyo aliidhinishwa na vitu mingi inaleta.
video kama ushahidi.
Na ndio sababu unaona bwana Ghost, tuko na shida katika nchi yetu. Sheria, katiba ile tumetengeza ina mambo mengi sana, ngazi nyingi sana ukipitia ndio upate justice. Kwa mfano ukiangalia zile makoti zetu, na ndio saa hii unaona ile shida tuko nayo. Ukiangalia zile koti unasikia tuko na law court, tuko na high court, tuko na court of appeal, tuko na supreme court, sijui na koti ingine gani, tuko na koti ya watoto, tuko na makoti karibu 10. Sasa unashangaa hii mambo yote ni ya nini? Ukiona mtu, kwa mfano mimi kama mbunge nikichaguliwa leo, mtu anaenda kotini, akienda kotini mimi naenda ana pengine mimi naambiwa wewe si mbunge na koti ya high court. Yule mwenzangu akienda kwa court of appeal anaambiwa yeye ndiye alikuwa ameshinda, anaenda mbunge, mimi natolewa, naenda kwa court of appeal, haya na yeye anangolewa. Yani inakuwa inafaa kuwa tukue na one stop shop, uamuzi mmoja ndio kazi ikuwe rahisi.
Uamuzi mmoja. Ili swala la IEBC, wewe msimamo wako ni vipi?
Ndio mimi msimamo wangu Ghost ni rahisi sana, rahisi kabisa. IEBC mimi sioni kama IEBC iko na shida. Shida kama siko na tunataka kutoa wale watu ambao wako pale katika IEBC, kuna njia ambao zimewekwa katika kifungu 251 ya katiba yetu ya Kenya, vile mnafaa kutoa hawa maofficers. Na ikiwa kumekuwa sasa ni shida kabisa, kuna njia ambayo mimi mwenyewe nimeleta kwa mbunge. Kwa gari yangu kuna mswada ambao nimeweka kwa mbunge. Nimesema tubadilishe ile IEBC Act. Wale wa mbunge, I mean wale ma commissioners, ile katika katiba inasema ni 9. Tutoe 9 turudishe 5. Maana yake itakuwa katikati ya katiba vile katiba inahitaji. Katiba inasema wanaweza kuwa watatu about from 3 to 9. I limit number, I limit, unaweza kuweka 6, unaweza kuweka 7, unaweza kuweka 5. Sasa mimi nimeleta mswada bungeni tutoe hawa makomishona wakuwe watano. Sasa huu mswada ukipita, hiyo ni kumaanisha ikiwa wewe hauna haja na yule mtu ako pale, hauna haja ya kwenda kwa street, unafaa kuambia wale wabunge wako nenda support yule mswada wa Mutambu. Hiyo bill ipite. Ikishapita huo mswada ukipita, ile commission imekuwa obsolete. Hao watu wote wameenda nyumbani. Kwa hiyo sioni kwa nini watu wapigane.
Lakini wewe unaridhika na IEBC? Unafikiri kwamba wanaweza simamia uchaguzi wa 2017?
Kwa nini nisiridhike na mimi saini mbunge? Ikiwa siridhiki na IEBC ningeresign mwanzo. Wao ndio walisema mimi nimeshinda.
Unafikiri walikula kuku?
Wao walikula, mimi wacha nikwambie, hiyo walikula kuku, hawa hawakukula kuku. Tuna idara ambayo ya kufanya hiyo kazi. Wao walikula kuku ama hawakukula, kuna idara ya ile ifanye hiyo kazi. Na kama mimi ningekuwa mkweli, ningekuwa naambia Wakenya ukweli, ningekuwa nikisema hawa watu walikula kuku, kwa hiyo ni kumaanisha hata kwangu walikula mbuzi, kwa hivyo hiyo kiti mimi sitaki.
Mimi naambia wale wambunge wataenda maandamano, si mwanzo muresign, museme nyinyi mliambiwa nyinyi ni wambunge na watu wabaya. Wewe utakubali kitu umepewa na mtu mbaya kama mchawi? Hautakubali. Wewe upewe kitu na mtu mbaya akwambie we, hii unaona bwana, hii gazeti nimeiba, shika. Utakubali kitu ya wizi?
Hiyo ni siku ambao walisimamia uchaguzi, lakini baada ya kusimamia uchaguzi, haya tuanze na maswala ya Nuno mheshimiwa.
Ya kwamba kiongozi pia aende atwengwe
Kwa maandamano, wataki bodyguard wakuwe kwa maandamano.
wataki mtu ukiwa VIP ni sheria kwamba uko katika katiba, ni la sheria ulindwe.
Lazima uwe na bodyguard.
Ukichaguliwa na watu lazima ulindwe. Hiyo ni sheria iliwepo, ni sheria ya nchi na lazima ifuatwe.
Ya nchi.
Kwa hivyo mahali popote ulipo lazima ulindwe.
Okay.
Hata kama unaenda hiyo maandamano, lazima yule askari uko naye uende naye. Serikali pia iko na ruhusa ama iko huru wakati mwingine withdraw wale mabodyguard ikiwa ile maandamano anaenda kufanya haiko katika katiba. Kwa hivyo nafikiria hiyo imejibika.
Okay.
Jambo la pili, huyo anauliza mbona Hassan anajibu Raila na ajibu wale watu wengine. Raila anaenda kwa maandamano. Hawa watu wengine wakienda kwa maandamano waseme Hassan atoke, pia atawajibu. Sasa Hassan hawezi jibu mtu amenyamaza, mtu haja kuongelesha, utamjibu nini?
Okay.
Wewe sija kusalimia, mbona unasalimika? Sasa kama hii timu nyingine haisemi Hassan toka, si ndio? Haijaenda maandamano, haijaenda, hata kama itaenda maandamano haijaenda kumtoa kwa ofisi. Sasa atamjibu kwa namna gani? Unajibianga yule mtu ambao mnasemeshana. Hiyo ni natural justice, I mean justice ya kawaida.
Okay.
Ukipita kwa mtu akikunyoshea mkono ndio unamsalimia. Wale wengine wanakupita bila kukunyoshea hutawasalimia. Yule mtu anakuuliza Gidi habari, unajibu huyo.
Okay.
Sasa mimi kwa maoni yangu, lakini kama Hassan anajibu Raila na huyo anaona kama Raila Hassan anaonea Raila, mimi kwangu kwa maoni yangu sioni kama kuna uonefu yoyote.
Okay.
Manake sasa Raila ndiye ameenda pale kurusha mawe kwa ofisi yake. Sasa lazima amwambie mbona wewe unarusha mawe kwa ofisi yangu?
Haya.
Sasa hawezi kuuliza hao wengine mbona nyinyi hamuji kurusha mawe kwa ofisi yangu? Unaona kitu kama hiyo?
Hilo umejibu.
Hiyo nafikiri ni hivyo. Yao mengine mimi sikusikia maswali, nimesikia tu kama jambo la kawaida. Na nimesikia mwingine akisema mimi nilisema kwamba IEBC lazima mambo yao iletwe kwa mbunge. Hata watu wafanye nini lazima ifike mbunge. Na ninashukuru wakati amesema ameuliza hiyo swali, kuna mwingine amejibu hapa, amemjibu. Yule amemjibu amenisaidia. Kwa hivyo nataka kushukuru huyo jamaa amenisaidia, amemwambia hata tukizungumzia huku nje ndio ikuwe sheria, lazima ikuje mbunge. Na hiyo ndio mimi nilisema na ndio nasema saa hii kwamba hata watu wakikaa nje, hata mkikubaliana namna gani huko nje, hata muende wapi, mtazungumza, lakini ndio ikuwe sheria, ndio iweze kuwa sasa inatumika katika nchi yetu ya Kenya, lazima mupitishe katika mbunge. Ikiwa ni hasa ni kwenda, lazima ikuje mbunge. Hata hasa ni akaresign, lazima ikuje mbunge kwamba sisi Hassan wameresign, sasa hao ndio wale watu ambao wameletwa, hawa ndio sasa watafetiwa na mbunge. Lazima itapitia mbunge.
Kwa hivyo bunge ndio una uwezo wa mwisho kwa sababu ni sheria.
Ubunge ndio na uwezo wa mwisho. Hiyo ndio huwezi kwenda korokoroni, huwezi enda korokoroni bila kupitia kotini.
Nyinyi ndio mnaunda sheria.
Wewe nikikukosea hata nikikufanya nini, hakuna askari hawezi kukushika akakupeleka prison. Askari atakushika kuweka pale rumande mpaka upitie kotini ndio uende prison. Sasa bunge ndio ngazi.
Okay, 2017 wewe sasa hivi ni mbunge, ambition zako ni vipi?
Ndio. Kwa sasa mimi kuna watu wa Mwingi Central nawapenda sana. Na uamuzi wa watu wa Mwingi Central ndio mimi hufuata. Watu wa Mwingi Central wakiniambia Mheshimiwa Mutambu kaa hapa kama mbunge, mimi nitakaa na wao. Wakiniambia tafuta kiti kingine ya gavana, nitaenda gavana. Wakiniambia simama urais, manake natosha, nitasimama urais. Mimi niko tayari kufanyia wananchi mwanzo sana sana watu wa Mwingi Central kazi. Na sisi si watu wa matusi, sisi si watu wa kutukana. Na watu wa Mwingi Central wakiniambia Mheshimiwa Mutambu, sisi tunashukuru hiyo miaka umetufanyia inatutosha, na tafadhali pumzika tuweke mtu mwingine. Mimi pia nitaungana na wao, nitafurahi. Hii kitu hapana ya mtu, hii si yangu, sikufungwa nayo, ni ya wananchi, na wananchi wenyewe ndio wanaamua, ndio wanasema leo tunachagua Gidi, na wakisema ni wewe nani Ghost tunachagua, mimi nisione ubaya, nifurahi, manake ni matakwa ya wananchi. Hivyo ndio wanataka.
Siasa za Ukambani inasemekana kwamba tayari ukiangazia kwamba Kalonzo ambaye ni kinara wa Wiper ni kama kuna Mambo yeye na Mutua na wewe, kwa sababu juzi nimekuona na Mutua, ndio mlikuwa na rais, lakini dukuduku zinasema kwamba wewe na Mutua na wengine huenda mkasimama kwa vitu vyenyu, lakini si kwa tiketi ya Wiper. Ukweli uko wapi?
Saa hii wacha nikwambie, Gidi, lazima Wakenya waelewe mambo yanaenda yakibadilika. Unaona? Unajua zamani, na nitakupatia huu mfano. Zamani Gidi, nafikiri wewe ulikuwa unaenda kwa kanisa ile ya AIC. Ulikuwa huwezi kutingiza mguu, unaimba ukiwa umesimama. Lakini siku hizi ukienda kanisani unaona watu wanakatika. Mambo yanabadilika, nchi inabadilika, mambo yanakuwa tofauti. Sasa zamani ilikuwa kama wewe hauna KANU, hakuna uchaguliwi. Ikakuja ikakuwa kama bila chama hauchaguliwi. Siku hizi hata bila chama mtu anachaguliwa. Kwa hivyo chama saa hii mimi nahisi machama ndio imekuwa machama ya ukabila ndio inaharibu hii nchi. Tunatakikana tuwe tuna embrace ideas, sio parties. Saa hii watu watachagua viongozi. Na mimi nitaenda vile wananchi wangu wakiniambia Mutambu simama kama Mutambu tutakuchagua, nitasimama peke yangu. Wakiniambia simama na Wiper, mimi ndio mwenye Wiper na sina shida. Na nasemanga I own the Wiper, Wiper ni yangu. Na ningependa siku moja mtu akuja kanusha seme wewe Mutambu sio mwenye Wiper, nimwambie mimi ni mwenye Wiper namna gani? Maana mimi ndio nilijenga, mimi ndio nilitengeza, mpaka hata ile ofisi wanakaa mimi najua hiyo, hata ile kiti nakaliwa hapa ni Mutambu. Kila kitu iko hapa. Na siku ile watakuja kusema hatutaki Mutambu kwa Wiper, wangetoa kila kitu yote waniambie wewe hatukutaki hapa. Lakini mimi nawaheshimu, niliwaambia niliwatengezea kaeni.
Maendeleo, wacha tumalizie. Maendeleo Chapchap ni chama ama ni nini?
Mimi mambo ya maendeleo chapuchapu sijui.
Hujui.
Mambo ya maendeleo chapuchapu mimi sijui. Hiyo iko na mwenyewe na siwezi zungumzia kitu ya mwenyewe.
Haya, tukimaliza.
Hiyo ni yake. Yangu ni kuhakikisha watu wa Mwingi Central wamepata maendeleo, iwe ni haraka haraka, iwe ni polepole, iwe ni nini, lakini haihusiani na chapuchapu. Mimi mambo yangu ni kuhakikisha watu wa Mwingi Central wanapata maendeleo, hiyo peke yake.
Haya, mimi ningependa kushauri kama mbunge, kama waheshimiwa ambao mlichaguliwa na wananchi, tafadhali, tunakaribia uchaguzi wa 2017. Nchi ni kubwa kushinda nyinyi wenyewe. Kwa hivyo tunawaomba sana muweze kuchukua mambo na matamshi yenu yaweze kuangaziwa kwa kina. Wewe sija kusikia ukiropokwa, wenzako wameropokwa, na sasa hivi nafikiri kwamba imekuwa ni hatua kubwa sana kuweza kuangazia kwamba wako korokoroni. Labda wazo lako la mwisho.
Mimi kitu ningependa kuambia, in fact, Ghost, si kutuomba, ni jukumu letu.
Yes.
Hiyo ni jukumu letu. Tulikula kiapo ya kulinda nchi na kulinda katiba. Tulikula kiapo, tuliinua Biblia, tukaapishwa na tunachukua mshahara kila siku. Hiyo ni jukumu letu. Mimi mambo ya kuropoka ropoka ovyo ovyo, mtu anaamuka anasema kitu ambayo haifai. Mimi ningependa kuhimiza wananchi wawache mambo ya ukabila. Siku ile tutaacha ukabila, Kenya yetu itaendelea vizuri. Siku ile tutaacha mambo ya kiongozi wetu, ati kiongozi wetu ametuambia hivi. Mimi ningependa siku moja, mimi kama Mutambu, nikienda kuambia wananchi tuendeni tuandamane, na ningependa hao wananchi waniambie fanya hivi mheshimiwa, sawa sawa, tutaandamana na wewe, lakini kabla ya kuandamana nenda leta bibi yako ama mtoto wako akuwe mbele aongoze sisi. Hiyo mimi nitafurahi. Siku ile itakuwa namna hiyo. Mimi sijawahi ona. Unaona tunatumia watu kama ngao ya kutaka kupata viti ama kutaka kupata vyeo ama kutaka kupata makubwa. Hiyo ni kitu moja mimi nasikia kwa roho yangu, hatupeleki hii nchi yetu vizuri na tunaumiza Wakenya wetu. Na tunafanya hivyo kwa sababu ya kupatia vijana shilingi 10, shilingi 200, shilingi 300 ndio waende waandamane wakipinga yale mambo mengine. Maandamano iko katika katiba, badala ya kuwa kuenda kuvunja mali ya mtu, badala ya kupigana, badala ya kuua watu, si muandamane, si mwende mkae pale Uhuru Park mpaka masaa masiku 20, siku 30, mwaka mzima hapo. Hata mkitaka kupikiwa chakula hapo, mpikiwe hapo na polisi wakuja walinde hapo. Wakati mnaandamana hiyo hakuna mtu anaguza, na in fact za ile umeenda maandamano, ambia polisi mimi naenda maandamano, nenda ulinde nyumba yangu. Polisi anafaa kwenda kushinda kwa nyumba yako, angalia hakuna mwizi anaingia, akulinde na wewe uende maandamano yako, ukae pale Uhuru Park ama ukae mahali fulani, iwe hakuna shida. Lakini hii ya kwenda kuvunja mali ya watu, sasa hiyo si maandamano, hiyo ni watu.
Okay. Asante sana Bwana Mheshimiwa Joe Mutambu. Tukipata wakati mwingine tena tutaweza kualika hapa Radio Jambo.
Nashukuru sana Bwana Mule, asante sana.
Okay.